Asante Mungu kwa sababu ya neno, sababu hatutaishi kwa mkate tu peke yake, bali kwa kila neno linalotoka kwa kinywa chako na mfalme wangu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ningependa kuongelea kuhusu upako na mafuta ya upako ili tuweze tukajue ni nini na kulingana na Torati ilikuwa ni nini na wakati huu wetu ni nini, ili tusiwe tuna wale wengine ambao wasiofahamu wasiende tunajua sisi tunaofahamu, lakini wale ambao hawafahamu wasio wanafuata vitu ambavyo visivyostahili. Kwanza mafuta ya upako katika Torati, Musa ndo aliambiwa na Mungu atengeneze. Hiyo story nadhani tunajua, si ndio? Mungu ndo alimwambia Musa atengeneze, akamwambia achanganye vitu fulani, manemane, mdalasini, kuna vitu vingine mpaka mafuta ya zeituni ndio itengeneze mafuta ya upako. Alafu kitu kingine alimwambia pia asitengeneze tena hayo mafuta. Inamaanisha yale aliyotengeneza ndio alikuwa akiyachukua akiweka katika sanduku la agano pale, akiyatumia na akirudisha katika sanduku la agano tena, yanakuwa pale pale ndani, hakutengeneza mengine. Mungu alikuwa amemwagiza asitengeneze mengine. Hiyo mtu ataenda kusoma Kutoka 30:22. Kitu kingine tena akamwambia mtu yoyote pia asitengeneze tena. Kwa hivyo Musa mwenyewe asitengeneze tena au mafuta na mtu mwingine asitengeneze tena. Sawa sawa.
30:22. 30:22.
30:22 ama ni tusome?
Nilikuwa naongelea kuhusu hifadhi, sija mtu afuatilie huko.
Kama tuna wakati tunaweza soma, nilikuwa nataka tu kueleza. Nikijua sote tunajua. Sawa, kwa hivyo chanzo cha mafuta ya upako tumeona katika Torati. Sasa twende katika Waebrania 10:1. Waebrania 10:1.
Waebrania.
10:1 inasema, kwa maana Torati ni kivuli tu cha mambo mema yajayo. Kwa hivyo inamaanisha hayo mafuta ya upako ambao Mungu alikuwa amemwambia Musa atengeneze ilikuwa ni kivuli cha kitu kizuri ambacho kingekuja. Wakati huo kilikuwa hicho kitu hakiko. Sawa sawa. Wala si uhalisia wa mambo yenyewe, wala si ukweli wa kile kitu chenyewe ambacho Mungu alikuwa anamaanisha. Amen. Kwa sababu alikuwa ameambiwa atengeneze, ilikuwa ni kivuli, ni mfano, ni ishara ya kitu ambacho kingekuja. Amen. Kwa hivyo tunaona kuwa mafuta ya upako ni kivuli ama ni mfano wa kitu kizuri ambacho kingekuja, kitu ama mtu. Wakolosai 2:17. Wakolosai 2:17 inasema, hizi zilikuwa kivuli cha mambo ambayo yangekuja. Tunajua kivuli nini? Kivuli si ukweli. Kivuli ni kitu ambacho kinaweza kusaidia kujua kile kitu chenyewe. Huwa unakuona na picha kusaidia picha yako kama ndio ile picha. Kama hii ni picha ya Joseph, utakuwa hujamuona Joseph, lakini ukiwa umeona hii picha huko mtu ambaye hajamuona anaweza kuelezea Joseph yuko vipi kwa sababu ameona hii picha yake. Sasa ndio ilikuwa kivuli. Sasa walikuwa inaongoza waweze kujua kile uhalisia wenyewe na kitu chenyewe ambacho kiko vipi. Lakini iliyo halisi imo ndani ya Kristo. Kwa hivyo ule ukweli wa mafuta ya upako tunapata ndani ya Kristo Yesu, ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo sisi ambao tu wa kizazi hichi ambacho Yesu Kristo ameshakuja, kizazi hichi cha neema, hatuko katika vivuli wala hatuko katika mifano wala hatuko katika vielelezo, tuko katika uhalisia. Inafaa tuenende katika uhalisia. Wakati watu wa Agano la Kale wakitumia mafuta ya upako, ule uhalisia ama ukweli ulikuwa bado haujakuja. Na ili kupata ufahamu na ufunuo wa mafuta ya upako lazima uwe ndani ya Kristo. Amen.
Amen.
Wakorintho wa pili 3:13 mpaka 14.
Korintho wa pili.
3:13 mpaka 14.
Nasema hivi, sisi si kama Musa. Yaani sisi si watu wa Agano la Kale, sisi si watu wa Torati, eh? Ambaye ilimpasa kuweka utaji ili kufunika uso wake ili Waisraeli wasione ule mng'ao uliokuwa juu yake katika wakati ukififia na hatimaye kutoweka. Lakini akili zao zilipumbazwa, kwa maana mpaka leo utaji ule ule huufunika wakati Agano la Kale lisomwapo. Huu utaji huondolewa, kwa maana ni katika Kristo peke yake unaondolewa. Amen. Kwa hivyo sisi ambao tuko katika Kristo Yesu tuna ule ufahamu, kwa sababu tunajua ile ilikuwa ni mfano. Kwa hivyo uhalisia ni nini? Ukweli ni nini? Mafuta ya upako yalikuwa yanawakilisha kitu gani? Amen. Kwa hivyo saizi sisi tunajua kwa sababu tuko ndani ya Kristo Yesu, maana ule utaji ndio hapo unaondolewa. Sasa twende kwa katika tujue hasa huo uhalisia wa mafuta ya upako ni nini katika Agano Jipya. Tuanze na Samueli wa kwanza 16:12.
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 16:12 mpaka 13.
Basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Huyu ndiye. 13 nasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Kwa hivyo alipotiwa mafuta, Roho wa Bwana akaja juu yake. Amen. Na tunaelewa kwa sababu wakati ule ulikuwa na Agano la Kale, Roho haiwezi kukaa ndani yake, kwa hivyo akaja juu yake. Kwa hivyo mafuta ya upako wakati huo ilikuwa inawakilisha Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hivyo sisi tuna ufunuo kwa sababu tunajua ukweli na tuko katika Kristo Yesu, ambapo ule utaji ambao ulikuwa unafunika watu akili zao kwetu umeondolewa. Kwa hivyo mafuta ya upako inawakilisha Roho Mtakatifu. Amen. Pia katika Matendo 10:37 mpaka 38. Matendo 10:37 hadi 38.
Jambo lile ninyi mnalijua, aliloenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na
Amen. Jinsi Mungu alivyomtia Yesu mafuta kwa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hivyo uhalisia sisi tunaujua ya kuwa mafuta ya upako yalikuwa yakitumiwa katika Torati na Agano la Kale, tunafahamu ya kuwa saa hizi ni Roho Mtakatifu. Amen. Sasa swali ni hili lingine tunataka kuuliza, katika Agano Jipya mafuta ya upako ni Roho Mtakatifu. Nani atutiaye mafuta ya upako? Ama tukiongea katika lugha ya Agano Jipya, nani atupatiaye Roho Mtakatifu? Amen. Ndio tujue kama ni mchungaji, kama ni bishop, kama ni archbishop, kama ni Benny Hinn, popote pale tujue ni mafuta ya upako, nani anayetutia mafuta ya upako? Amen. Wakorintho wa pili 1:20 mpaka 21.
Korintho wa pili
1:20 na 20 mpaka 21.
1:20 na 21.
Mpaka 21.
Maana ahadi zote za Mungu zilizoko katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amini Mungu mpate kutukuzwa kwa sisi.
Kwa hivyo ahadi zote za Mungu ni ndio, si ndio? Kwa hivyo vile vitu Mungu alikuwa ameahidi kupitia Roho Mtakatifu ni ukweli, saizi ni kitu ambacho lazima kifanyike. Wakati huo ilikuwa hajakuja, lakini saizi ni kifanyike, na saizi kishafanyika kwa sababu Yesu Kristo ameshakuja. Endelea.
Amini Mungu
Kwa hivyo anayetutia mafuta ni nani? Ni Mungu ndo ambaye anatutia mafuta. Anayetupatia Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hivyo tunafahamu na tunajua ya kuwa mafuta ambayo tunapewa ambao ni Roho Mtakatifu tunapewa na Mungu, si mwanadamu yoyote. Sawa sawa. Mungu ndiye atutiaye mafuta. Katika Agano Jipya tunasema Mungu ndiye atupatiaye Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Yohana 1 waraka wa kwanza wa Yohana 2:19 mpaka 20. Waraka wa kwanza wa Yohana
Waraka wa kwanza 2.
mlango ni wa pili aya 19 mpaka 20.
Waliotoka kwetu, sorry, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. 20. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote.
Amen.
Amen.
Nikisoma hapa yangu, lakini ninyi mmetiwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi nyote mnaijua kweli. Amen. Kwa hivyo sisi tunajua ukweli wa kwanza, mafuta ya upako ni Roho Mtakatifu katika agano letu. Kile kilikuwa ni kivuli. Ni kama sasa hii picha, mtu awe alipewa akaambiwa shika hii, Joseph akija inafaa atoe aache picha amshike Joseph kwa sababu mwenyewe amekuja. Sasa hii umepewa kama kielelezo ili ujue yuko vipi, kama ni mrefu, kama ni mfupi, kama ni mnono, ili atakapokuja ujue mwenyewe amekuja. Sasa inapata sasa sisi kama kanisa tumekataa kumshika Roho Mtakatifu, bado tunang'ang'ania chupa za mafuta. Amen. Sasa inafaa atakapokuja Joseph ajue, oh, kwa hivyo huyu amekuja ndio Joseph. Oh, alikuwa tunashika hii kwa sababu hajakuja, lakini sasa amekuja, wacha tuache hii chupa za mafuta tushike Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Ukweli tunaojua wa kwanza ni mafuta ni Roho Mtakatifu katika Agano Jipya. Kitu cha pili, ukweli tunaojua atutiaye mafuta ni Mungu, haitoki kwa mwanadamu yoyote. Amen. Kwa hivyo usichukue pesa ukasema wacha nikalipe ili nipate upako wa aina yoyote kule. Je, swali lingine, je, unaweza kununua upako? Hilo ni swali ambalo nataka tujibu. Matendo 8:14 mpaka 21.
Nani?
8. Wacha nitasoma. Matendo 8:14 mpaka 21. Basi mitume waliokuwa Yerusalemu waliposikia kuwa Samaria wamelipokea neno la Mungu, wakawatuma Petero na Yohana waende huko. Nao walipofika wakawaombea ili wapokee Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajawashukia hata mmoja, ila wamebatizwa katika jina la Yesu. Ndipo Petero na Yohana wakaweka mikono yao juu ya wale waliobatizwa na wakapokea Roho Mtakatifu. Simeoni alipoona kuwa watu wanapokea Roho Mtakatifu mitume wanapowawekea mikono juu yao, akawapa fedha akasema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nimwekeapo mikono juu yangu juu yake apate kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo huyu alikuwa anataka kulipa ili apate upako. Tusikie Petero akamjibu vipi? 20. Petero akamjibu, fedha yako na iangamie pamoja nawe, kwa sababu ulidhani unaweza kununua karama ya Mungu kwa fedha. Karama ni zawadi, ni kitu ambacho umepewa bure. Karama si kitu ambacho umelipia. Kwa hivyo ni kwa neema tumepewa Roho Mtakatifu kama msaidizi wetu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Haiwezekani mtu kununua upako. Unaweza uliza, je, unaweza nunua Roho Mtakatifu? Haiwezi. Kwa hivyo ukisikia mtu amelipa pesa ile ya upako, ujue amenunua vitu vingine, lakini si Roho Mtakatifu. Amen. Na wakabidhi kwa Mungu na kwa neno lake la neema yake linaloweza kuwajenga na kuwapa ninyi urithi miongoni mwa wote wanaotakaswa. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Neno langu limeishia hapo.
Amen.